Collins.
Mtume bado hajaenda.
Ah.
Mtume bado hajaenda.
Nilikuahidi kuwa hatutakuacha milele. Ndiposa kuna wale watatu tuliowakabidhi lile nguo jeupe wanalotumia katika hilo huduma. Hilo nguo ndicho nami nitakukabidhi. Utakapokuwa katika maombi, vaa hilo nguo. Hiyo ni ishara ya kuwa nitakuwa ndani yako. Kila nguvu ya giza utakalopatana nalo utakuwa unaiepuka, manake mimi mwenyewe nitakuwa ndani yako. Hilo nguo ni takatifu na lina nguvu mingi zaidi. Lina nguvu za Kikristo za kupambana na mashetani ya kila aina. Nafanya hilo kwa kutimiza ahadi niliyokupatia kuwa hatutakuacha milele. Tazama mkono wako wa kushoto. Hilo nguo ni nguo takatifu. Narudia, utakapokuwa katika maombi ya kiroho utakuwa unavaa hilo nguo. Hiyo ni ishara kuwa malaika wa Mungu atakuwa ndani yako. Yote utakalokuwa unafanya itakuwa ni takatifu na itakuwa inatimia. Na kukabidhi hilo nguo ulitumie, ndipo uweze kusaidia wengine. Manake wako wengi wanaokuhitaji hapa nje. Wako wengi waliokumbwa na matatizo mengi hapa nje. Wewe tu ndio unayeweza kuwasaidia. Tumia hilo nguo kuwasaidia na kutimiza malengo yao, kupigana na nguvu za giza katika maisha yao.
Wow, ilikuwa safi. Nashukuru sana tumemalizia hii huduma. So vile vile saizi nataka tufanye aje? Tuende tutafute mahali penye tunaweza kata kama ni kupata ka kitu, alafu tumalizie, si ndio? Juu the service was nice. Okay? And wale waliotuita tunashukuru sana. Ni vile tungeweza wekea on air because I remember that wengine walikuwa wanasema that they are very afraid kuwekwa on air. Na tujaribu tuwe na ujasiri kidogo ndio tuwe tunaweza weka service zote on air. Nimefurahia sana kwa sababu Mungu ametenda na ametenda kupitia mwanake Yesu Kristo. Tumefurahia sana na Mungu ametenda sana. Okay guys, tumefika hapa hivi and nataka tuende tufanye maombi kwa pamoja. Ndio maana nimeanza hapa nje penye niko kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. So cameraman, before tuende, sijui kama kwa nyumba kuna kitu yote tunaweza pika. Hakuna kitu yote? Okay, tufanye hivi. Before tuende, tunafaa kuchukua kitu hapa hivi tununue hata kama ni kamboga, tuende tupike, si ndio? Because I hope inaweza tupatia energy. But kitu ya muhimu sana guys, mnapotuita tutafurahia kuja because we are going everywhere, every part of this country. But unapotuita jaribu kabisa kufanya nini? Kutukubalia kuweka hii online because ni wengi wangependa kujua jinsi Mungu anavyofanya kazi. Kama una imagine
Kwenye tumetoka sasa hivi.
Na unaona venye Mungu ametenda hapo. Na saizi tungekuwa na testimony kubwa sana. Eh? Na hiyo Mungu ametenda through her. Imagine kamponya, kamwamusha mpaka kaamuka venye alikuwa anakaa. Hata mimi singeamini that angekuwa hivyo. Unaona? Nimepata hakika Mungu ametenda mpaka tuchukue hapa mboga ndio tuende. Habari ya mama?
Poa sana.
Okay, tulikuwa tunataka utukatie mboga ya 10 na nyanya ya nyanya ni tuchukue nyanya moja.
Nyanya moja ni 10 bob.
Nyanya moja.
Yeah.
Okay, na kitunguu. Kitunguu moja. So tukatie mboga ya Tukatia tena ma 20. Tukatia 20. So tukatia 20.
Yes, sijakataa kuwakatia mboga, niko na shida na huyu, ako na deni yangu, na hiyo pesa hajalipa, huwa ananidanganya tu, analeta na hajaleta. Sahii ni 1500. Mimi huwa naenda soko, naenda kuchukua vitu, nang'ang'ana nipate pesa niende nichukue vitu. Leo ni Friday, inafaa niende soko. Hakuna vile naweza enda soko, hakuna vile naweza kula kwa nyumba juu ni yeye. Stock imerudi chini, yeye alipi pesa.
Okay.
Hebu niambie unataka tuishi aje?
Nauliza ni nani katikati yetu?
Yeah.
Huyu ndiye anachukua kweli?
Huyu ndiye anakujanga kuchukua, huyu sio mwingine, huyu ndiye anakujanga kuchukua.
Huyu. Director, unakujanga kukopa hapa tena?
Si umejua venye unanitumanga sasa, nikikujanga hapa hakunanga pesa, lazima tu nikuje nikope ndo tukule, kwa hatuwezi lala njaa.
Sasa amwezi lala njaa, sijakataa kuanga kumpea, lakini mimi chenye nataka munilipe hiyo 1500 ndio niwakatie mboga ingine. Kama kuna hiyo, hakuna kitu yenye nitawapea. Munilipe pesa yangu kwanza ndio niwapee mboga. Kama kuna hicho, nichukue simu yenyu ibaki hapa, siku yenye mtapata pesa mtakujia simu yenyu, alafu mnipee pesa nipate vile naweza enda soko.
Okay ma'am, tunaomba tu, si kwa ubaya, but kwa saizi hatuna pesa.
Hakuna cha kuomba, hakuna cha kuomba.
Simu hii ndio tunatumia kwa kupiga simu.
Hakuna cha kuomba, hakuna cha kuomba.
Eh.
Hiyo pesa ni mingi, hata kama vitu zenye nataka kuwapea ni kadogo. Hakuna cha kuomba. Hiyo simu yenyu nitabaki nayo hapa, ama niende nikaiuza hiyo simu nipate vile nitaienda soko, vile nitalipa nyumba.
Yaani una deni ya huyu kwani pesa ngapi?
Si ni 1500?
1500.
Yes. Hivi nilikuwa nakuja kuchukua, kumbe alikuwa anaandika chini.
Hiyo 1500 hadi niko na kitabu naweza waonyesha. Sasa chenye nataka, kama wewe ndio ulikuwa unamtuma, mimi pesa yangu ndio nataka.
Hii.
Hakuna kitu kingine nataka, ni pesa yangu tu ili nipate vile nitaenda soko. Yeah.
Sasa ma'am, tunaomba tu kwa saizi hatuna hela, tuna tu pesa. I think niko na hapa 60 bob, na ndio maana nilikuwa nataka nyanya na kitunguu na hii. Sasa hii 1500 saizi hatuwezi kuilipa saizi.
Sasa kama mwezi lipa, ndio nimetoka nimeng'ang'ana nipate kadogo niende nayo soko.
Naelewa, naelewa.
Tena niongeze deni juu ya deni, itakuwaje mwanangu?
Leo sikuwa nataka deni. Leo nilikuwa naomba tu tuchukue nyanya moja na kitunguu moja na mboga tu ya 20 bob.
Alafu hiyo pesa mtaniletea nini nipate vile nitaenda soko?
Eh.
Hiyo pesa.
Okay. Tunaomba tu saizi kama itawezekana tupe muda kidogo. Juu sikujua tuna hii deni yote. Ndio huyu alikuwa ananisaidia kwa hakika kutafuta hii hela, kutafuta hii chakula. But kwa saizi hatuna hela. Si tuwie tu radhi.
Sasa mtafanya hivi, hiyo simu yenyu ndio nachukua nibaki nayo, hiyo mboga nitawakatia.
Eh. Sasa hii simu ndio tunapiga.
Mkishaenda mpate hiyo pesa, mtakujia simu yenyu. Sijakataa kuwapea, lakini pesa ndio nahitaji mimi, hakuna chochote nataka.
Director, hii umejua hii ni simu yako.
Sasa tutafanyaje?
Hii ni simu yako wewe.
Ndio tupunguze kelele itabidi.
Tumwachie hii simu yako.
Hiyo simu nitakuchukua.
Tutafanya aje sasa?
Hiyo simu nitaichukua ili nipate vile nitaienda soko.
Kwa sababu pia tunahitaji kukula.
Juu nimejua hiyo simu nikibaki nayo hiyo pesa itakuja haraka. Si ati hamna pesa, pesa mnayo. Hiyo simu ikibaki hapa within one
Kwa saizi hatuna, siwezi kukudanganya.
Pesa hakuna saa hii.
day hiyo pesa itakuwa imekuja. Itabidi leo mchemshe maji mkunywe. Kuna vile nitawafanya mimi pia. Juu mimi pia nikienda soko bila pesa, watu wa soko hawezi kukupea kitu, lazima mtoe pesa kwanza.
Okay, tunaomba tu basi. Okay, basi tukiwachia hii simu tunaweza pata mboga basi.
Hiyo simu ikibaki mboga naye mtapata, lakini hiyo pesa yangu hata mkienda nayo mkae siku ngapi, juu nimejua bila hii simu hamwezi concentrate. Itabidi mfight, mtafute hiyo pesa mlete, itabidi mtafute hii
Director, itabidi hii simu yako niache hapa.
Sasa tutafanya aje?
mlete, nibaki na hiyo simu yenyu.
Tutamwachia tu. Lakini sasa venye nitapigia familia yangu ndio sasa itakuwa ni ngumu.
Sasa hiyo mtajipambana na hali yenyu. Mimi naye pia hakuna vile huwa najisaidia.
Okay, basi sawa ma'am, sawa, sawa, naheshimu kazi yako, naheshimu kazi yako.
Simu yenyu naifanya nini? Naibaki nayo.
Sawa, naheshimu kazi yako. Naomba basi ubaki na hii simu kama ndiyo inaweza tusaidia tubaki na amani. Nina imani that tunaenda kuichukua. Hiyo pesa itapatikana. Naomba tu basi tupate hata kama ni mboga twende tupike, kwa sababu nimechoka, nimetoka saizi huduma na nimechoka hakika, sina hata chakula. Unaona? Sina nguvu. So basi you can take this phone basi shika.
Mimi sina shida na nyinyi, ni vile tu hamlipi. Sasa imagine hata kama kazi ni yako 1500 surely, inakaa aje?
Ni mingi, ni mingi naelewa.
Hata kama ni biashara yako Stock imeisha, imerudi chini, inakuwaje?
Ni mingi.
Hebu niambie, soko huwezi enda bila pesa.
Naelewa, naelewa.
Mimi pesa yangu ndio huwa nahitaji. Bila hiyo pesa sitawapea chochote, ama nichukue simu yenyu nibaki nayo sahihi.
Ni sawa, tutakuachia hii simu, lakini tunaomba tu tupate mboga, kwa sababu siwezi enda home bila, tuwezi saizi nimeisha, sina hata chakula.
Sasa nikuulize swali, hii mboga hata kama umeenda nayo, kama una unga utaikulaje?
Si hata afadhali kuna ugali ya jana yenye ilibaki, tunataka kupika nayo hii mboga ndio tuweze kukula hiyo ugali na hii mboga. Kuna ugali tulipika jana usiku imebaki, na niko sure tukipika hii mboga tunaweza kapata venye tunaweza kula.
Mimi naye sinanga roho mbaya, na nyinyi ndio mnataka kunifanya nikuwe na hiyo roho mbaya ya kunyimana mtu kitu. Juu kulingana na angalia mimi kwangu pia inafaa niangalie yenyu pia.
Umenisaidia, umetusaidia, umetusaidia, umetusaidia.
Nafaa niwahudumie vile nawahudumia wengine, lakini mkinifanya hivyo sitawapea.
Kusema kweli 1500 ni mingi.
Hiyo nimekataa, sitawapea.
Nimekusikiza, naomba tu basi utabaki na hii simu ndio ututengenezee hata kama ni mboga because without food hatuwezi survive.
Yeah, hiyo naye ni ukweli.
So basi utabaki na hii simu, basi ututengenezee hiyo mboga then tuone kama tunaweza katengeneza hiyo chakula tupate na chakula. Sawa?
Ndizi.
Yaani wewe ulichukua 1500 wewe.
Mimi hata sikuwa najua imefika 1500.
Huku unajua?
Asante.
Sikuwa najua.
Sasa umejua saa yenye anakuja ananiambia nipe hii na hii na hii. Mimi sikatai, mimi pia nachukua hiyo na hiyo namwekea. Na chenye hajawahi notice huwa na record chini. Niko na kitabu naandikanga chini.
Okay, tutengeneze basi, wacha niache hii simu hapa.
Sasa hii simu yenyu nitaichukua nibaki nayo. Mkishatoa hiyo pesa mniletee, mchukue simu yenyu hiyo peke yake, sina maneno. Na nyinyi ndio mnanifanya nakuwa na roho mbaya ya kunyimana vitu.
Hapana, nimekuheshimu nafurahia sana. Kwanza umetusaidia mpaka ukafika wakati huu. Tunaheshimu decision yako. Tutengeneze basi hiyo mboga, at least tukule na hiyo ugali yenye ilipikwa jana. Tupate tu venye tutapata energy. Sawa sawa. Okay, tunaomba tu tutashughulika.
Sawa.
Mungu ako na sisi.
Hey, haki nimechoka, hiyo vita imekuwa ngumu.
Mungu ako na sisi.
Nimechoka. Nimechoka.
Eh?
Collins. Collins,
Yes, mtume. Si huyu ni mtume?
Ni yeye.
Yes, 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 mtume.
najua yale unayoyapitia ni magumu zaidi. Wakati mwingine nafahamu uaminifu wako huwa inapungua, ila nataka nikuamrishe jambo moja: usife moyo, manake tupo na wewe kila wakati.
Ndio.
Yale umekuwa ukiyafanya yamekuwa ya manufaa katika maisha ya watu wengi zaidi. Ndiposa kuna wale tuliowatembelea tukawaguza mioyo yao, wakapata kukufikia kwa minajili ya usaidizi wao.
Nimeona.
Hao hao hawatawahi kuacha, bado hata watanyosha mkono katika dhehebu hili na mambo yatakuwa shwari. Wale watakao kubariki, nasi tutamtembelea na tutambariki pia yeye. Wale watakaosimama na wewe, nasi tutasimama na yeye katika kila juhudi zao za kimaisha. Watakaoitika mwito wako, nasi tutaitika mwito wao. Ndiposa nakuamrisha usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Hali iwe ngumu kiasi gani, usiwe na wasiwasi, sababu tupo na wewe kila wakati. Collins, najua kwa sasa umechoka, safari imekuwa ndefu zaidi, ila nataka ukumbuke jambo moja: safari ya mbinguni haijawahi kuwa rahisi. Ya kupasa kuvumilia, uvumilie vicheko vya watu, maneno ya watu, sababu unajua kile kilichokufanya Kile kipo ndani yako, ndiposa inahitaji uwe na nguvu na bidii. Kuna wale watatu tuliowakabidhi nguvu zao, ili wanaposhindwa watumie kile kifaa kurejesha nguvu yao. Ndiposa wewe pia nataka nikukabidhi kifaa kama hicho hicho wanachokitumia, ili kila wakati utakapotaka kuvunja dhebeu la giza utakitumia kupata nguvu zaidi. Utakapotaka kufikia wale wanaokuhitaji, litakusaidia, litafanya uwe na nguvu kupita kiasi. Ndiposa wale watakao kucheka hawatawahi jaribu tena kurudi hapo. Kwa hivyo nakukabidhi kitambaa hiki, ukitumie kama ishara ya nguvu. Kila wakati utakapokuwa na shida, tumia hiko kitambaa kuvunja nguvu ya giza. Tumia hicho kitambaa kwa minajili ya maombi. Hicho kitambaa ni kitambaa takatifu na linapaswa kuguzwa na takatifu peke yao. Wewe nimekuchagua kama miongoni mwao. Usife moyo.
Collins. Ashaenda.
Sasa tumepewa kitambaa. Nina nguvu by then I feel.
Hiyo ndio sasa utatumia kusaidia pia nao wengine.
Yeah, amesema hivyo.
Basi Mungu amesikia kilio chetu.
Nilikwambia tusife moyo. Nilikwambia tusife moyo. Ni kwa muda tu.
Lakini bado niko na wasiwasi.
Usijali, simu yako utaenda kupata. Wale wanaotutazama niko na imani hawawezi tuacha. Kwa sababu nina imani that hii madhabahu ambayo tunajenga vile vile ndio hii tunasimamishwa nayo. Hii kitambaa si tumeambiwa inaponya. Kama last time venye alitupea ile ingine. Sasa tuko na vitambaa mbili. Tuko na mbili sasa.
Hiyo iko na nguvu sana yenye
Na hii iko na nguvu. Imagine hii iko na nguvu. Kuna nguvu mingi by the way. Na I feel.
Hiyo hata sidhani kama utasongewa hata na mama Atiti tena.
Ah. Haizi. Sasa ziko mbili. Kwanza hii ina nguvu sana. Thank you Lord, thank you Father. Thank you Almighty God.
Sasa Collins, tutafanya aje? Siwezi communicate na familia yangu, simu imeenda. Sasa kukula itakuwa ni shida kwa hii nyumba. Chenye iko tu hapa ni gas peke yake.
Najua atatenda. Najua atatenda. Najua Bwana atatenda. Kama ametufikisha mahali tulikofika mpaka wa leo, lazima tutamwaibisha shetani.
Naomba tu usiku Mungu afanye atende miujiza yake.
Usichoke cameraman, usichoke. Usi give up. Najua atatenda.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Sita give up.
Usi give up. Usi give up. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda. Najua.